Hali ya ukame ikiendelea kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali hapa nchini, imepelekea wafugaji wengi kukadiria hasara kutokana na kufariki kwa mifugo wao. Kwenye uzinduzi wa idadi ya uzalishaji wa mifugo na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa mjini Mombasa.
Wapi flowers? Where is the dust? Moshi iko wapi?
Katibu mkuu wa mifugo Harry Mutai alisema wafugaji wamepata pigo kubwa kupitia kupoteza mifugo wao kwa misimu 4 iliyopita na serikali imeingilia kati kutafuta soko la kuuza mifugo katika nchi nyingine.
We estimate to be about 2.5 million livestock that has been lost. But the rest, I think they are not in a very stable condition. Their body weight has really emaciated because of lack of pasture and also because of the movement of animals to long or far places to look for pasture and water. So it's really a big challenge, but with the now such kind of interventions where we are able to get markets, and we are encouraging the regions that have good rainfall, especially the Central and North Rift, where they're producing enough forage for their dairy cows. They also need to produce more so that they're able to sell to the pastoralists to sustain their beef animals.
Kwa sasa mifugo katika kaunti 29 wanakabiliwa na uhaba wa malisho na maji, na mpango wa kuingilia kati unatarajiwa kuanza katika kaunti 14 za maeneo kame.
We are focusing on issues of animal nutrition, which is very important for the Animal Production Society of Kenya, and we're also focusing on issues of markets.
Government is already providing other interventions like the offtake program through the Kenya Meat Commission, and we are also encouraging our pastoralists to sell their livestock. We've partnered with the other developing countries, I mean other countries like the Gulf states, Oman, for example. They are now off-taking our animals. We are now selling live animals to Oman. So that's reducing the number of animals that we have in the country, in the sense that most of them are now struggling to feed, our farmers are now struggling to feed these animals.
Caro Christopher, Undugu TV.